Ongezeko hilo linalenga kutatua changamoto katika maeneo ya utafiti na uzalishaji wa mbegu bora, umwagiliaji, huduma za ugani na ujenzi wa maghala vijijini ili kufikia lengo la ukuaji wa sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo mwaka 2030. Nataka niwaambie jambo moja. Wakati tunajadiliana kuongeza bajeti hii, waziri wa fedha na timu yake walikuwa wagumu kidogo. Walikuwa wanasema Wizara ya Kilimo haina uwezo wa kutumia fedha, lakini leo waziri wa fedha mwenyewe kusainiwa kwa haraka kwa mikataba 21 na kutakiwa awamu ya kwanza ya 15% ya utekelezaji wa miradi ile inaonesha uwezo wa wizara na kwamba wizara sasa imejibadilisha na inaweza kwenda kwa haraka. Kwa hiyo nikuombe sana waziri wa fedha, tukazitafute hizo 15% ili wakandarasi wakaanze kazi. Lakini papo hapo waziri ameomba tena fedha ya ruzuku. Lakini hapa nataka kusema kwamba najua waziri wa fedha tulinong'ona, ukaniambia fedha iko tayari, kuna taratibu kidogo zitimie, lakini nataka niseme kwamba ruzuku hizi zianze kuanzia tarehe 15 mwezi huu kwenda mbele, ili wakulima wajipange vyema na wajitayarishe vyema kwenda kuanza msimu unaokuja. Ndugu zangu, wakati natembelea mabanda, nimetembelea kwa muda mrefu sana mabanda yanayohusu Wizara ya Kilimo, lakini nataka niwaambie nimeona ari ya watendaji na watumishi wa wizara. Wamejijenga na ari ya kutaka kuyakamilisha haya tunayoyasema. Wamejipanga vizuri sana. Nami niwaombe sana watendaji wa Wizara ya Kilimo, mjipange sasa kwenda kuyatekeleza yale ambayo Watanzania wanayatarajia.